Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limewatahadharisha wananchi kujihadhari na vitendo vya uhalifu na wahalifu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Akizungumza ofisini kwake leo asubuhi, kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Onesphore Matei amewataka wakazi wa mkoa wa Mbeya kutoa ushirikiano na jeshi la polisi ili kulisaidia jeshi la polisi katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Ndugu wananchi, ni kwamba kwenye kipindi hichi sasa tuko mwishoni mwa mwezi wa 11, tunaingia mwezi wa 12 ambayo ni mwisho wa mwaka. Katika sikukuu za mwisho wa mwaka na masuala mengine tutakuwa na sikukuu mbalimbali hapo. Lakini pia jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana na halifu zote zinazotokea kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tunaamini kabisa ili kupambana na uhalifu kwenye kipindi hichi tunahitaji ushirikiano wa dhati kati ya jeshi la polisi pamoja na wananchi. Uhalifu unatokea kwa wananchi. Jeshi la polisi wanakaa kwenye makambi. Kule kwa wananchi kunakotokea uhalifu, tunaamini wananchi wenyewe ndio wanaojua wanaofanya uhalifu kwenye yale maeneo yao. Kwa sababu atakayeiba atabeba mali za wizi, atarudi nazo huko mitaani, atawauzia wengine. Atabeba kutoka mitaani, ataondoka nazo kwenda kuuza pengine. Anapobeba zile mali atapita kwenye ile ile mitaa. Kwa hiyo naamini wananchi ndio wanamuona. Nitoe rai kwa wakazi wa Mbeya. Hebu pale kwenye mitaa mnakokuwa kote, hakikisheni unayemwona usiyemjua na shughuli zake ni kama ni kibaka, toeni taarifa kwa jeshi la polisi kupitia kwenye namba zetu za simu. Namba ya kamanda nilishasema siku zote ni 0715 009931. Mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya 0658 37 60 52. Ukitoa taarifa yoyote kuhusiana na uhalifu na wahalifu wako sehemu gani, zitachukuliwa hatua madhubuti.
Aidha, Kamanda Matei amesema kuwa kwa kuzitumia kamati za ulinzi na usalama za mitaa na kata zitengeneze vikundi vidogo vidogo ili kuhakikisha mtandao wa wizi na uhalifu vinakomeshwa mkoani Mbeya.
Mbeya mjini pia kuna mitaa yake. Kwenye ile mitaa kuna viongozi wa ile mitaa wameteuliwa. Bahati nzuri serikali imejipanga vizuri sana. Hakuna mtaa ambao hauna kiongozi wa serikali kwenye lile eneo. Wale viongozi tunasema ni walinzi wa amani. Walinzi wa amani kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano hii imeeleza wazi kwamba swala la usalama ni swala langu mimi na wewe. Kwa hiyo ulinzi na usalama sio kazi ya jeshi la polisi peke yake au vyombo vya dola peke yao. Ni mwananchi mwenyewe pamoja na vyombo vya dola kuhakikisha usalama unashamiri kwenye maeneo yetu. Toeni taarifa. Mwananchi anashiriki vipi katika kuhakikisha usalama kwenye eneo lake? Kwa kutoa taarifa ya mhalifu na wahalifu, na wapi ambako kuna mali za wizi, nani anayejihusisha na wezi. Basi mkitoa ile inasaidia. Niseme zile kamati za ulinzi na usalama za mitaa zitengeneze vikundi vidogo vidogo vya ulinzi na vihakikishe vinakamata wale wezi, aidha kwa kumpigia mkuu wa kituo cha polisi aliye karibu au kwa wao wenyewe tu. Tengeneza kikundi chako kidogo, semeni uhalifu hakuna. Uzoefu wangu kwa miaka 30 ndani ya jeshi la polisi umeonyesha pale ambako wananchi wanasema tutaki uhalifu, hauwezi kuwepo uhalifu.
Kamanda Matei amesisitiza kwa kusema kuwa wanajamii ni sehemu ya udhibiti katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu kwa dhana ya ulinzi shirikishi na polisi jamii.
Isitokee sasa mahali mwananchi akakaa tu akasema huu uhalifu naliachia jeshi la polisi ndio kazi yao kwa sababu wamenani. Pamoja na majukumu mengine tulionayo, polisi wanatumika kama maexpert tu. Kama maexpert kuhakikisha kwamba prosecution inafanyika, wale wahalifu wanachukuliwa hatua. Lakini udhibiti mkubwa wa uhalifu sehemu yoyote ile duniani inafanywa na wale wananchi wenyewe. Wao wenyewe ndio watasema mimi sitaki, leo kaibiwa fulani, chombo hichi kinaenda kuuzwa kwa fulani, hatuwezi kukubali. Anayenunua mwizi, aliyeiba mwizi. Wanadhibiti, wanamaliza yote hayo. Lakini nitoe rai pia, wananchi wa Mbeya tuondokane na masuala sasa ya kujichukulia sheria mkononi. Mtu anayefanya uhalifu haina maana kwa kuwa ameiba mbao unamshambulia. Nina kesi ya juzi, mwizi wa mbao 3 kashambuliwa, kauawa. Huo sio utaratibu. Mwizi wa mbao kamateni, leteni kwangu, niambieni RPC huyu ni mwizi wa mbao nataka afungwe, na mimi nitamfunga. Uwezekano huo upo. Na swala la kumfunga sio issue. Uliyeibiwa mbao uwepo, mbao wenyewe inapatikana, mwizi yupo, ni swala la kumtolea ushahidi na kumfunga tu. Tuwafunge, lakini tusiwaue, kwa sababu ni haki ya msingi ya kila mtu kuishi.
Kadhalika, Kamanda Matei amewataka wananchi kutopuuzia matokeo ya viashiria vya uhalifu na wahalifu kwa kupeana taarifa majirani kwa majirani, ikiwa ni pamoja na kufunga kamera za usalama ili kudhibiti vitendo vya uhalifu na wizi majumbani.
Ndugu yangu, kwamba kwenye majumba ya unapoondoka, hata kama umeondoka tu unaenda sokoni, mwambie hata jirani yako kwamba natoka naenda sokoni. Ile ni swala ile tunasema ulinzi jirani, kwamba mwenzako naye ataangalia hapo nyumbani kumetokea kitu gani hapo, kwa sababu unavyoondoka umeenda labda kuchukua kuchota maji, let's say umetoka umeenda sokoni, umeenda dukani, pale nyumbani ulikopaacha mwambie jirani yako kwamba bwana natoka kidogo niangalizie hapa, nakuja dakika chache, ataangalia. Lakini pia kwa wale wenye uwezo, kwenye nyumba tuweke na zile CCTV kamera kuweza kudetect Yeyote yule anayeingia pale, unaweza baadaye ukaja ukasema kuna mtu aliingia, ukaja uka set up, ukaja ukagundua aliyeingia ni mtu fulani, naye inasaidia.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.